Yo, what's up Tanzania, hivi unakumbuka kitu ambacho wamekisema Diva au wengi wanapenda kumuita Diva the Boss all the way from Clouds FM kuhusiana na Harmonize kufanya collabo na mtu mzima Rihanna? Hivi unakumbuka? Sasa nataka nikukumbushe kwamba vitu vingi vinaanzaga kama utani, lakini tunakuja tunajionea kwamba mambo yamekuwa kweli sasa na mambo yamekuwa moto. Nataka nikusogeze na story nzima, usahau kulike, share pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media ili tuwe tunakuletea update zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ukibonyeza maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe chini ya video hii, utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata taarifa zetu pale ambapo tutakuwa tukiziweka hewani. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa ufahamu kabisa kwamba msanii Harmonize ni msanii ambaye ana juhudi kubwa sana ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ni msanii ambaye anatafuta connection tofauti tofauti na wasanii wakubwa kutoka Nigeria pamoja na Marekani. And this time around tunamuona Harmonize kashafanya collab na wasanii wengine wakubwa akiwemo Yemi Alade, akiwemo watu wakina Fazi, watu wakina Burna Boy, Morgan Heritage na watu wengi wakubwa kutoka nje ya mipaka ya Bongo Afrika. Lakini kikubwa ni pale ambapo hii collab ya Harmonize pamoja na Rihanna imekuwa ikigonga vichwa vya habari sana mipakani Bongo Tanzania. Na moja kati ya kitu ambacho natakiwa kifahamu, natakiwa kufahamu kabisa kwamba msanii Rihanna amekuwa ni msanii ambaye ame-maintain sana katika game. Kwa hiyo hata mtu ukifanya naye ngoma inakuwa ni rahisi sana ile ngoma kuweza kuchanja mbuga au ngoma kuweza kuhiti sana katika pande tofauti tofauti za dunia. Lakini kikubwa ni pale ambapo Harmonize na management yake tumejaribu kufuatilia kuona je, ina undani, ina ukweli kiasi gani hii ya kufanya collab na msanii Rihanna all the way from USA. Lakini kikubwa ni pale ambapo bado tunafuatilia issue hii, tumejaribu kupita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize ya Monenga, wengi wanapenda kumuita Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Tumekuta issue ambayo ameiposti ni issue ambayo imeamsha hisia za mashabiki wengi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, Harmonize mtu ambaye ameonyesha uzalendo katika muziki wa Bongo Flava kutokana na hichi kitu ambacho nataka nikusogeze nacho ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Jeshi Harmonize ya Monenga. Hajapenda kuonesha support kwa wasanii wa Marekani au kuonesha kwamba atafanya collab na mtu mzima Rihanna all the way from USA, lakini kikubwa ni pale ambapo amejaribu kuanza kujali vya nyumbani, ameweza kuthibitisha kufanya collab na Rihanna wa Bongo ambaye anafahamika kama Nandy African Princess. Kupita katika ukurasa wake ameandika hivi: congrats, congrats official Nandy, napenda jinsi unajituma uchoki. Hizi ni jitihada zako pamoja na sapoti kubwa ya mashabiki zako zinafanya kila chati zikitoka basi unakuwa pale kuwawakilisha wanawake wote katika nafasi za juu kabisa. From my heart I'm telling you I'm big fan of you, na nadhani it's time lady to give them music. Send to me that shit recording this night. Alafu akawa amesema who is lady, akawa ametaga official Nandy featuring Tembo. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameweka maoni tofauti tofauti katika ukurasa wa Harmonize. Huyu akasema that's my boy Konde Boy Jeshi, anafahamika kama The Nifty Boy. Huyu kasema Tembo, anafahamika kama Munga M. Fatuma akaweka emoji za fire. Gift Boy TZ ikasema noma sana. Alafu Simply Epic kaweka emoji za fire pia. Alafu Zumze kasema dope. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimedondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Monenga Harmonize all the way from Konde Music Worldwide kufuatia kile ambacho amekipost. Let us know ni kitu gani ambacho kita happen. Usisahau kuniwekea maoni yako. Boom.